Tuliokufa tunafufuka na walio hai ndo wanakufa sasa. Haleluya, vigelegele jamani. Hii ni miujiza yake Mwenyezi Mungu.
Alikuwa malaya, sasa mbadili mwendo, anaanza maisha mapya, kwana amepata mchumba. Sitoshe nafsi ya dunia yamemchosha, yuko tayari kumrudia Mungu. Ameshakiri hatarudi nyuma. Hapo ndipo tata napo nazuka, wazazi wa bwana wameanza kuzusha, takwaje mtoto wetu aoe danguro? Wakamtisha tisha tena sana, madada nao wakamfata wakamsuta, wanampatia siku tatu hata kumkuta. Wacha kilio chake sasa ni kwa Mungu. Wanadamu wapendi mabadiliko, na wengi bado wanamkosea heshima. Wanamwita mama pima pima, walomtongoza wanamsema sema, wanasema inawezekanaje huyu shetani kuingia peponi? Inawezekana, inawezekana, mbele za Mungu hakuna linaloshinda. Wako lomwasi Mungu na sasa umebadilika, mpeni wakati anaweza. Inawezekana, inawezekana, hata ngamia kupita tundu ya sindano. Usishangae siku ya mwisho mkute peponi, usishangae siku ya mwisho mkute peponi. Nani kati yenu asiye na dhambi awe wa kwanza kumrusha jiwe? Mnapenda sana kuhukumunyi, munamsingizia mengi mabaya, eti sitosha na mdudu mbaya. Wacha wamekwenda visiti kupima, kwa neema za Mungu wamepatikana ni wazima, kwa nguvu zake sasa wanaoana. Wanafikwa wanachonga sana sana, wanataka kumvunja ndoa, wanasema inawezekanaje Mariamu kubadili mwendo? Inawezekana, inawezekana, mbele za Mungu hakuna linaloshinda. Wako lomwasi Mungu na sasa umebadilika, mpeni wakati anaweza. Inawezekana, inawezekana, hata ngamia kupita tundu ya sindano. Usishangae siku ya mwisho mkute peponi, usishangae siku ya mwisho mkute peponi. Njooni kwa Mungu mlio na mahangaiko, kwani kwa neema zake hakuna lisilowezekana. Yeye pekee ndo njia, ngome na nguzo, hahitaji pesa bali imani yako. Kwa hii imani vipofu sasa wanaona, kwa hii imani vilema nao wanatembea, malaya wanapata ubatizo, wanabadilika. Haleluya, vigelegele jamani. Moto ni kwa wale wanafiki wanaojifanya miungu sana na kumbe wamevalia ngozi ya kondoo, kwani matendo yao ni zaidi ya umalaya. Wanamuhusisha Mungu na nguvu za giza, wanajisifu, wanafanya mingi miujiza, kumbe imani zao wanamtumikia Ibilisi. Ni hao wanajifanya watakatifu ndo ni washarati. Itakuwaje watumishi wa Mungu wawe masenge? Mnafungisha ndoa mpaka za ume kwa waume, si mnacheza na neno la Mungu nyinyi? Mtakujalia siku ya Kiyama, mtasaga meno tena sana. Watakatifu chuma chenu motoni, ni shangwe na nderemo kwa malaika milioni 1 peponi kwa malaya mmoja anapookoka, kuliko kuwa na watakatifu wengi ambao wataka vitu, au sio? Wengi wenu imani zenu ni duni, hamwamini mpaka muone. Alikuja Musa hamkumwamini, Mungu akamshusha Kristo, wanadamu mkamsaliti, na wengi mnataka kwenda peponi, au sio? Jiulize, utaingiaje peponi kama hutaki kufa? Na je, ukifa unakufa kama nani? Yule aliyobadilika au yule wa zamani? Mabadiliko ni sasa. Inawezekana, inawezekana, mbele za Mungu hakuna linaloshinda. Wako lomwasi Mungu na sasa umebadilika, mpeni wakati anaweza. Inawezekana, inawezekana, hata ngamia kupita tundu ya sindano. Usishangae siku mwisho mkute peponi, usishangae siku mwisho mkute peponi, usishangae siku mwisho mkute peponi, usishangae siku mwisho mkute peponi. Free Town Studio.